Binafsi nimeinukuu hali nzito ambayo Kelvin anaipitia kwa sasa na chanzo kikubwa ni Loveness. Anyway, ngoja nikwambie kitu. Tokea Kelvin amalize series tatu, yani Endless Love, alafu kuna series ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, then kuna First Love, na kutangaza kwamba kutakuwa kuna series mpya ambayo inaitwa Superstar. Kabla series haijaanza kulitoka promo, si ndio? Na baada ya promo kukatoka cover ambapo ilionyesha waigizaji ambao wataapia kwenye hiyo series. Sasa kukatokea sintofahamu, Loveness hakuwepo. Na sasa kuna baadhi ya mabadiliko mazito ambayo Kelvin anayaonesha ni ishara ya kwamba kisaikolojia hayupo sawa. Yaani kuna vitu sisi kama binadamu tukipitia, tukitazama mtu ambacho anakifanya tunahisi hayupo sawa. So anapaswa kushauriwa mno. Anyway, nitakupatia update kwa kina imekuwaje mpaka Loveness anahusika katika hili. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikwambie ni kwa namna gani Loveness amekuwa mwiba kwa Kelvin mpaka anafanya maamuzi ambayo bado mpaka sasa hatujui, amechanganyikiwa. Yaani kuna hali fulani nzito ambayo Kelvin anaipitia. Jana kwenye akaunti ya Donta Family, Kelvin aliweza kuposti series ya kwanza ambayo imepewa jina la Ndoa Yangu na akaandika title vizuri, lakini baadaye akaja akachange ile title kwa maana ya kichwa cha habari cha ile series akaandika Offside Part 1, na ile picha ama thumbnail tunaita cover ya video ikaweza kubadilika tena kwa mara ya kwanza. Baada ya muda akabadilisha tena kwa mara ya pili na mabadiliko yakawa ni mengi zaidi. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Kelvin hivi karibuni amekuwa na hii hali, yaani mara baada ya kumaliza hizi series tatu na mashabiki kudai kwamba wanahitaji penzi la mtoto wa bosi season 2, wanahitaji First Love season 2, yeye amekuja na series mpya za kwake kwa sababu alishazimaliza hizo nyingine. Nadhani kuna series ya Superstar imechelewa kutoka, mashabiki wako pending, wakasema inawezekana Loveness ndiyo chanzo cha haya yote, kwa sababu uwepo wake na Kelvin kuna kitu huwa kinakuwa kinajengeka kwa uzuri zaidi. Yaani siku zote, kwa mfano kuna mwigizaji fulani akikaa na fulani wanakuwa na match. Kama Kelvin akikaa na Loveness wanakuwa na match, even hata kama hawapo kwenye sini moja, ila kila mmoja akawa na sini tofauti na mtu mwingine kwenye series moja, kitu huwa kinakuwa kitamu sana. Sasa kitendo cha Loveness kupata ujauzito na kuwa nje ya Donta TV Company sio tatizo, kwa sababu yawezekana mume wake na Loveness amemuomba Kelvin walau Loveness apate mapumziko ya muda, lakini hakujua madhara ambayo Kelvin anaweza kuyapata. Binafsi naona kama uwepo wa Loveness ulikuwa na mchango mkubwa kwenye mwenendo wa baadhi ya kazi ambazo Kelvin alikuwa anaziachia. Ukitazama mashabiki wengi kwenye series ya Superstar walikuja kuona je, Loveness yupo ama hayupo, na walianza kupata doubt tokea mara ya kwanza kipindi imepostiwa promo kuhusu Superstar na Loveness hakuwepo. Even hata kwenye social media za Donta TV, kwa mfano kule kwa Kelvin, ukiingia TikTok, ukiingia Instagram, watu walikuwa wanauliza kwani Loveness yupo wapi? Na update ambayo mara ya mwisho nilikupatia inahusiana na swala la Loveness kuweza kuapia kwenye series ya Superstar. Sawa, watu wakasema okay, kama ataapia kwenye series ya Superstar, basi hata kwenye hizi series nyingine Loveness basi anaweza kutokezea kwa sababu kwenye Superstar atakuwepo. Sasa imetoka series ya Ndoa Yangu, Loveness haonekani, na wengi walitamani kuona pale mwanzoni kipindi Kelvin anasema kwamba mke wake ni mjamzito na anakaribia kujifungua, hivyo mama aanze safari ili kila kitu kikae sawa. Wakajua labda mle ndani ambamo anazungumziwa huyo mwanamke wa Kelvin atakuwa ni Loveness, lakini mambo haikuwa hivyo. Unaona, wengi walitegemea kumuona Loveness kwa mara ya kwanza, na kibaya zaidi ni kwamba sawa, Loveness hayupo, lakini Donta TV hawajaweza kutoa update kuhusu msanii wao yuko wapi kwa sasa, kitu ambacho kinawafanya mashabiki wakose morale ya kuweza kufuatilia kazi ambazo zinaendelea. Unajua, ipo hivi, kutoa taarifa kwamba fulani ana changamoto fulani ni bora zaidi kuliko kuacha mashabiki pending pasipo kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinasonga.
Sijui kama nanipata hapo. Kwa hiyo haya yote ambayo yanamkuta Kelvin kwa sasa, yupo njia panda, anahitaji kushauriwa. Ni kitu gani ambacho kwa sasa anapaswa kufanya? Either kutoa update kwamba Loveness yuko katika condition fulani, labda kwa sababu anaumwa, tumempatia ruksa akapumzike, akijifungua atarudi, watu wajue ili waweze kuzoea mazingira haraka. Hii itakuwa ni ngumu kwa sababu kama atabaki kimya, yani kama Kelvin atabaki kuwa kimya kwa situation ambayo anaipitia kwa sasa, mashabiki pia watakosa kumuelewa, hawataweza kumuelewa. Walau achapishe update aseme jamani, Loveness kuna ABC, ili mashabiki waseto na waelewe kwamba okay, mwenzetu kuna kitu fulani kimehappen, basi kila kitu kinakuwa smart. Kwa mfano, nachukulia mfano series ya Dunia, tulimwona Matilda kipindi ametoka, taarifa ilitoka kwamba anaumwa na anahitaji mapumziko ya muda mrefu. Ni kweli Matilda alikuwa anaumwa na sio kwamba ni ugonjwa, alikuwa ni mjamzito, hakuwa na uwezo wa kuendelea kufanya kazi kwenye Asma Films Company. Kwa hiyo alipewa nafasi ya mapumziko, akaenda kupumzika na kila kitu kikakaa sawa. Even hata kuapia kwenye series anaapia japo kwa uchache, watu wanafahamu kwamba ni mjamzito. Sasa kitendo cha Loveness kuto kuonekana ghafla kunatupatia shida mashabiki kuweza kutambua, je, Loveness amekumbwa na nini? Ameondoka jumla? Hatuwezi tukajua kwa sababu kuna wengi ambao tunategemea wanaweza wakanufaika na taarifa ya kwamba Loveness yu wapi. Na situation ambayo Kelvin anaipitia kwa sasa, kama atabaki kuwa mkimya, anaweza akawaumiza mashabiki. Wanatamani kufahamu msanii wao yuko wapi Loveness. Hili ni jambo la msingi. Anyway, Donta TV Company pamoja na crew nzima ambayo inahusiana na masuala ya utengenezaji wa movie kwenye Donta TV, tunaomba mtupatie update walau tufahamu kidogo. Je, Loveness yu wapi? Ili walau nafsi zetu zibaki kwatu, yani zitulie kimya zikijua kabisa mwenzetu yupo sehemu fulani. Hii situation ya kubadilisha title kwenye series mpya hizi, kubadilisha picha, thumbnail, zinaashiria kwamba Kelvin hayupo sawa, na pasipokuonekana ama pasipo uwepo wa uangalizi mzito, huenda mambo yakaenda mrama. Na hizi series ambazo zimeanza hivi karibuni zinaweza zikakosa nafasi ya kwenda viral, halafu kukatokea ile situation ya kwanza kurudi kwenye seasons, I mean kutengeneza season 2 za baadhi ya series ambazo zinakuja. Kwa mfano Penzi la Mtoto wa Bosi, alafu kuna First Love akatengenezea season 2, then kuna Endless Love kama anaweza na pia akatengeneza season 2, kila kitu kikakaa sawa. Swali ni kwamba hizi ambazo zimeanza zitaishia hapa ambapo zimeishia, au atatangaza kuzimaliza hizi series kwanza ndipo aje na season 2 ya hizo series nyingine? Sakata ni zito sana, tunahitaji kumfariji na kumshauri Kelvin kwa hali ambayo anaipitia kwa sasa. Jamani, afanye nini? Atoe update kuhusu Loveness ama aendelee na mchakato aliokuwa nao mpaka hali itakapokuwa shwari? Mimi Timothy sina la ziada, naombeni ushauri wenu. Mnamshauri nini Kelvin akifanye kwa sasa? Kisha una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.